Haya, mtazamaji, mvutano kati ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP na idara ya upelelezi wa jinai DCI umeibua sintofahamu kuhusu hatma ya kesi inayomkabili mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji na washukiwa wengine wawili wakabiliwa na madai ya kupanga vitendo vya kigaidi wakati wa maandamano ya Gen Z. Washukiwa hao sasa watalazimika kusubiri hadi tarehe 5 mwezi wa Septemba kujua hatma yao. Taarifa hii, mtazamaji, imeandaliwa na ripota wetu Ashley Atieno na kutiwa sauti na Hilda Kipto.
Katika mahakama ya Kahawa, hakimu mwandamizi Koech alisikiliza hoja kutoka kwa upande wa mashtaka na ule wa utetezi katika kesi inayowakabili mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji na wenzake wawili. Watatu hao walifika mahakamani kwa kesi inayodaiwa kuhusisha mipango ya kutekeleza vitendo vya kigaidi wakati wa maandamano ya siku ya Sabasaba. Lakini upande wa mashtaka uliieleza mahakama kwa uchunguzi bado unaendelea. Afisa mpelelezi aliomba muda wa siku 14 zaidi ili kuendelea kushikilia vielelezo muhimu ikiwemo gari na daftari kabla ya kuvikabidhi kwa washukiwa.
It appears the investigations have stagnated or they have been totally unable to be conducted. And for that reason, we have asked the court to mark this one as the very last opportunity for the police to do investigations, and the court has agreed with us.
Kwa upande mwingine, mawakili wa washukiwa waliitaka mahakama kuiondoa kesi hiyo kabisa, wakidai hakuna ushahidi wa kutosha.
We are almost 100% sure on 5th of September, nothing will have changed. So because we know that our client has committed no crime.
Mbunge Gitonga Mukunji, mshirika wa karibu wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, alikamatwa na kuachiliwa kwa dhamana. Kulingana naye, mashtaka hayo yamechochewa kisiasa na yana lengo la kumtisha na kudhoofisha azma yake kisiasa.
And I want to address the president and tell you, I am not going to fear. I am not going to be cowed.
Mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi wa iwapo kesi hiyo itahitimishwa au la mwezi Septemba, lakini hadi wakati huo uchunguzi bado unaendelea.